Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kuhabarisha na kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zinajiri hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwezekana hata nje ya bara la Afrika. Popote pale ulipo, kama unatusikiliza na kutufuatilia ukiwa hapa Tanzania, tuandikie uko mkoa gani na unatusikiliza ukiwa pande zipi, na kama upo nje ya Tanzania, I mean upo katika bara la Afrika, maybe upo Kenya, upo Rwanda, upo Burundi, Zimbabwe, Congo, tuandikie kwenye sehemu ya comment unatupata ukiwa wapi. Lakini ukiwa nje ya Afrika, kama uko Ugiriki, uko Uturuki, ama upo nchi ya Uingereza, uko Marekani, tuandikie kwenye comment yako. Hii ni Masanja Digital, karibu sana. Tuangazie kile ambacho kimejiri pale Jangwani kuelekea mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, Young Africans wakikaribisha Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa hapo kesho majira ya saa 12 jioni. Yamejiri mengi na tutakuhabarisha hapa kinachoendelea pale kwenye kambi ya Young Africans Avic Town Dar es Salaam, pale Kigamboni. Kuna mengi yanaendelea. Tumewasiliana na afisa habari wa klabu ya Yanga pamoja na kusikiliza zile interview ambazo zimefanywa na kocha wa Young Africans Miguel Gamondi Master ambaye amezungumza mengi, huku Skudu Makudubela akizungumza pia mengi katika interview au katika press release ambayo imefanywa leo na bodi ya ligi kuu ya Tanzania TPBL ambayo imefanywa pale katika ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Karume. Kuna mengi na nikukaribishe sana. Cha msingi tu naomba uka subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Masanja Digital ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na nje, kimichezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja ya kitu ambacho kimejadiliwa zaidi leo ama kimezungumzwa kwa ukubwa na upana na kocha wa Young Africans leo ni kuhusu wachezaji ambao wanaweza kukosekana katika mchezo wa Azam FC wakialikwa na Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam Jumatatu ya tarehe 23 ya mwezi wa 10 2023. Mengi yamezungumza ikiwa ni pamoja na wachezaji karibia watano ambao waliitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania pamoja na mataifa mengine. Namzungumzia Khalid Aucho ambaye aliitwa katika kikosi cha Uganda The Cranes, lakini Stephane Aziz Ki ambaye aliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso, lakini Clement Mzize timu ya taifa ya Tanzania, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathir Yahya, Bas Ibla Baka na Nickson Kibabage ambao waliitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Amezungumza kwamba ni wachezaji ambao walichelewa kurudi, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa baadhi yao wakakosekana, especially wachezaji wa kimataifa. Namzungumzia Stephane Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho ambao wamechelewa kuwasili kambini, huku wenzao wakiwakuta washaanza na kuendelea na program kuelekea mchezo huo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Azam FC. Lakini kuna uwezekano pia wakaanza kama ripoti ya daktari baada ya mazoezi ya leo ya jioni ikikamilika na ikiwa ina influence au inamshawishi kocha wa Yanga Miguel Gamondi Master kuwaanzisha wachezaji hawa katika mechi hiyo ya Azam FC ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini wachezaji wengine ambao wanaweza wakakosekana ni kwa taarifa ambazo tumezipata ambazo si rasmi sana, hatuwezi tukaziconfirm, lakini ni vizuri tukakuhabarisha na kujulisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walifungiwa kwa makosa ya kinidhamu. Moja ya wachezaji ni Metacha Mnata ambaye alifungiwa kwa makosa ya kinidhamu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana asiwepo katika kikosi cha Young Africans kitakachoikabili Azam FC, ambao Azam FC ni waajiri wake wa zamani hawa. Metacha Mnata anaweza kukosekana, lakini taarifa ambazo tumezipata pia Jonas Gerald Mkude naye alikuwa amefungiwa, lakini kwa taarifa ambazo tumezipata hivi punde ni kwamba huenda akawepo katika mchezo huo baada ya adhabu yake kuisha. Lakini Kennedy Msonda KM25 na yeye huenda akakosekana kwa sababu ya majeraha ambayo aliyapata katika mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara ambao walicheza dhidi ya Geita Gold pale katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Hao ni wachezaji baadhi ambao kuna uwezekano mkubwa wa kukosekana katika mchezo wa ligi kuu ya kabumbu ya Tanzania bara, Young Africans wakiwaalika Azam FC hapo kesho saa 12 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tulikuwa na hayo tu kwa siku ya leo kuhusiana na wananchi Young Africans kutokea pale Kigamboni Avic Town. Tunarejea hapa kwenye studio na ofisi zetu za Masanja Digital. Karibu, endelea kuwa nasi, endelea kusalia papo hapo, kuna mengi yanakuja kuelekea mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Azam FC. Tukutane hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuangazia mchezo huu wa Young Africans wakialika Azam. Hii ni Dar es Salaam Derby. Karibu sana, naendelea kusalia na Masanja Digital. Tukutane kwa wakati mwingine. Kwa heri. Mimi ni James Masanja, Mr MVP.